Mimi kwanza najua muda kwamba kuna ngoma kati ya Alikiba na Harmonize. Hilo mimi nafahamu. Sema sikuweza kuzungumza kwenye media kwa sababu ni swala ambalo liko chini ya carpet. Nafahamu na nyimbo nimeshaisikiza. Yaani nyimbo imetoka, yaani wale nyimbo wamesharekodi muda. Time tu ya kutoa hiyo bakola. Kwa hiyo nilijua nini kitachoendelea. Mpaka mara ya mwisho katusikilizisha. Baada msiba huu. Na akatupa story kwa nini alipotoka Wasafi hakwenda shobo, hakushoboka na Alikiba.
Distance ilikuwa kubwa sana toka hiyo picha inani trendi, na sasa hivi imekuwa kuna distance kubwa sana.
Sawa.
Wewe unaona huu ndo muda sahihi wa Harmonize na Alikiba kuiachia hiyo collaboration yao?
Of course, kwa sababu tayari Harmonize ameshajibeba, ameshajipata. Umeelewa? Anatuambia kwamba nilishindwa kwenda kwake kwa sababu gani? Nilikuwa natengeneza V. Huku Mwambino, huku yao, hapa niko mimi. Kwa hiyo nikisema huku pap, nikienda huku nitapotea. Kwa hiyo nikasimama mimi kama mimi. Sasa hivi Harmonize ukimsimamisha na Alikiba, Harmonize ukimsimamisha na Diamond, yani ni sawa tu. Kwa hiyo huu ni muda sahihi wa kutuonesha. Sawa bana? Ndio na swali lako zuri sana. Ndio ujue kabisa kwamba huyo mambo yako analo. Wewe jiuliza kwa nini hamna collab ya Alikiba na Diamond? Asubuhi ndio collab ya Alikiba na Harmonize. Kwa nini? Ndio ujue kabisa muziki wa Bongo Flava hautaki ubinafsi. Mimi nitegemea Alikiba na Diamond collab yao muda sana ishatoka. Sawa? Lakini kwa nini Alikiba hataki kukaa karibu na Mwambino? Mara pap Harmonize huyu hapa. Kuna chupa moja na nani? Na jana wale wanacheza pool hivi. Jamaa wana mikwala wale, au sio bana? Harmonize anacheza pool, Mwambino anacheza pool. Nani? Alikiba anacheza pool. Kwa hiyo
Nimepitia kwenye mitandao ya kijamii kabla hujaendelea. Kuna comment zinasema huu sio muda sahihi wa Harmonize na Alikiba kuachia wimbo kwa sababu Diamond anaweza kufanya mapinduzi.
Nisikilize. Katika kitu ambacho kitakuja, yani katika kitu ambacho kinakuja kuleta mapinduzi makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava na Afrika Mashariki na Kati ni collab ya Harmonize na Alikiba. Muda sahihi kabisa. Muda bora kabisa. Kwa sababu gani? Mapinduzi atakayofanya mapinduzi gani? Haya, tufanye Harmonize na Alikiba wametoa collab. Yeye anaenda kupiga collab na nani? Ungeniambia kama Harmonize anapiga collab na Alikiba afu Diamond akapiga collab na Harmonize, nikasema kuna mapinduzi. Ila kumbuka hapa kuna chuma hapa kinaenda kuuawa hapa. Huu msiba wa Harmonize na Alikiba blaza, dunia itashangaa. Ndio Mwambino hatatoka ndani wiki mzima. Kwa sababu ni swala aibu. Why Harmonize? Wakati ma legend hao wawili wanatakiwa wafanye kazi. Unakumbuka Nape na wewe akitaka kuwakutanisha? Wapiga bakola hii moja.
Ndio.
Unakumbuka?
Yeah.
Kama detail hizo. Kilishindikana nini? Mwamba aliona kabisa anataka kumpa ya time Alikiba. Wakakutana msibani. Walipeana nini? Ilianzia pale. Nape ngoma moja, huyu akapita uchochoroni. Msibani wanataka mkono wa nini sasa? Tungekutana studio. Na alijua Alikiba atamuumiza. Hivyo mweke Diamond hapo na Alikiba hapa. Sasa napigwa hiyo Diamond. Blazo anacheza na yani hii collab ya Alikiba na Harmonize
Ni muda sahihi.
Blaza, nimwambia bosi wangu kuwa makini, Alikiba na Melody. Unakumbuka goma la Alikiba na yule nani mkongomano mza nani yule? Mkongomano nani yule mwito? Anaishi Tanzania hapa sasa hivi. Mkongomano anaimba imba nyimbo.
Anaitwa Christian Bella.
Yes. Unakumbuka msiba wa Alikiba ya Christian Bella? Mule ndani mule. Bella mtamu. Lakini Kiba alihakikisha Bella wewe mimi nakukusanya na kupeleka Mbagala.
Kwa umejipanga vizuri Konde Gang.
Ushansoma? Kwa hiyo Harmonize anatakiwa ajipange sana. Kama kuna vitu alishaimba imba akatoa, andike vingine. Blaza, Alikiba mimi namheshimu kwenye Melody tu. Achana yule jamaa. Sasa wamekutana mchawi kwa mchawi wa Melody. Wanakuja hapo kumpoteza mtu hapo, ndo bye bye. Hata akiimba nyimbo hutozisikia. Kwa sababu collab hii moja pap, kwa mfano Alikiba featuring Harmonize. Harmonize na yeye ataleta mapinduzi. Harmonize featuring Alikiba. Kama ya Mario, alianza Mario featuring no, Alikiba featuring Mario. Mario naye akarudi mjini. Alikiba. Na nyimbo ya Mario kama unaikumbuka ipi? Ambaye Abby Chams aliingiza sauti.
Akaitoa ndo akamweka Alikiba. Mange Kimambi aliongea sana kama unakumbuka. Pale Mwambino alimuuma sana. Vibaya mno. Yaani katika kitu ambacho kilimkereketa ni kile. Time imefika. Huu ndo muda wa kuonyesha ukubwa wa Harmonize na kuonyesha ufalme wa Alikiba. Na sidhani kama kuna utofauti wa muda kupiga kazi na Harmonize pamoja na Alikiba. Na mimi kwa akili yangu ndogo,
Mm.
kwa akili yangu ndogo mno, ile nyimbo nahisi ipo kwenye albamu.
Mm. Kuna uwezekano hiyo nyimbo ipo kwenye albamu.
Ipo kwenye albamu. Na ningewish nisikize nyimbo ipo kwenye albamu. Itakuwa unyama zaidi.
Mm. Watu wanasema kwamba sio muda sahihi kwa sababu watu wanasema
Fans ana haki ya kuongea kitu chochote. Sawa? Shabiki ana haki ya kuongea kitu chochote. Na huyo shabiki anayeongea hivyo sio Alikiba na sio Harmonize. Ukimpeleleza vizuri. Anajua kabisa sasa hivi hapa huu moto ambao utakuwaka hapa sasa hivi hapa ni kumzima kabisa yule mwamba. Fans wa Alikiba hawezi kusema time hii sio sahihi. Wala fans wa Harmonize hawezi kusema time sio sahihi.
Mm.
Ila kuna mafans hapa wameingiwa na uoga kwamba Bakora Harmonize na Alikiba ndio inakuja kutoa mapinduzi yote au kuondoa mapinduzi yote ya huyo mtu wa sekunde na dakika nalipo.
Mm. Ndio.
Ushanielewa? Kwa sababu sidhani kama ana tobo la kutobolea hapa au ana tobo la kutokea. Na ndio maana nikakwambiaje, nilifikiria hii fursa ingetumika kwa Diamond na Alikiba ingekuwa mzuri zaidi sana hivi. Lakini kwa sababu mmoja ana roho kubwa, mmoja ana roho ndogo, si ndio bana? Hiki kitu hakiwezi kufanyika.
Kwa nini iwe Diamond na Alikiba sio Harmonize na Alikiba?
Diamond na Alikiba kwa sababu hawa watu walikuja kuleta mapinduzi ya muziki wa Bongo Flava. Na chachu ilikuwa kubwa sana, vita ilikuwa kubwa sana. Unakumbuka maneno ya Diamond anamwambia Alikiba kwamba wewe, aliwaambia hata dada zako wamefika nini dada zako wamefika nini Kibaha, hawajafika Marekani. Nakumbuka alikuwa anamtusi sana ya. Na kipindi hicho tuko na yo ujue. Sawa bana. Unajua mimi team Kiba long time ago.
Ndio.
Sema sasa hivi siwezi kuwa team Kiba kwa sababu niko na familia yangu. Sawa. Ila team Kiba ndo team nini, ndo team Konde Gang, team Konde Gang ndo team Alikiba. Na naamini hata Harmonize alipotoka Wasafi, mashabiki wengi sana ambao walimsupport, si ndio bana? Ni mashabiki ambao walikuwa wa Alikiba. Unaona? Ambao walikuwa wamewish atoke kule afanye game yeye kama yeye. Kwa alikuwa na mashabiki wake na mashabiki wa Alikiba wakawa kitu kimoja, wakampa viral, tukapita.
Kwa nataka kuniambia kwamba hii collab ni sahihi kabisa. Yaani inakonga mioyo ya mashabiki.
Kabisa yani. Yeye ni wewe nisikize mimi. Hamna kitu sasa hivi kinachoongeleka mtandaoni zaidi ya collab ya Alikiba pamoja na Harmonize. Ni kitu ambacho kwanza ni surprise. Mimi mwenyewe sikutegemea. Sawa? Yaani sikutegemea kabisa kama kuna msiba namna hii. Kwa hiyo mimi ningewish ule msiba uwepo kwenye albamu. Au kama itakuwa safisha njia ya albamu itakuwa vizuri zaidi. Na red carpet. Ile albamu iondoke vizuri, itakuwa vizuri zaidi. Ila mimi ningewish ile nyimbo ya Harmonize na Alikiba. Kama nyimbo ya Harmonize, basi Harmonize avute subra. Ule msiba tuupate kwenye albamu. Itakuwa kitu cha maana kabisa kwenye maisha yake. Kama jana nilimpigia, nikamwambia bro, kama kweli ngoma ipo basi itie kwenye albamu. Itamsaidia zaidi. Na nahisi albamu itakuwa inatafutwa sana kwa sababu ya hiyo collab. Kwa sababu ni kitu ambacho ni surprise. Mimi mwenyewe sikuamini kwanza. Sawa. Hata baadhi ya mafans hawaamini mpaka sasa hivi kama kweli kuna ngoma, nafikiri kama ni kiki fulani hivi. Bakola ipo blaza.
Ipo.
Msiba upo. Ndio maana nikakwambiaje, kama Mwambino atataka afanye mapinduzi hii ngoma ikishatoka, basi amtafute msanii ambaye, si ndio bana, atakuwa mkubwa zaidi Afrika Mashariki. Watambaa pamoja. Sawa. Aiza Biz, Chris Brown, akina Tyga, au sio bana, akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido, Rema ambaye sasa hivi yupo kwenye piki, akimchukua itakuwa sawa. Umesoma? Lakini kama ataanza kuimba nyimbo zake hizi hizi, katam katamu sijui nini sijui nini, hawezi kufika kokote.
Hawezi kupindua.
Hawezi kupindua kwa sababu hamna collab ambayo ataipiga ndani ikatisha. Collab ambayo yeye angeipiga ndani ikatisha ndio collab ambayo nakwambia ilikuwa Diamond Alikiba. Ndio ingetisha zaidi.
Watu wanasema bwana yule teacher bwana. Kwa hiyo Harmonize huu muda kuna uwezekano mkubwa sana wa kufundishwa kazi na Diamond kwa sababu huu muda yeye mwenyewe anaangalia tu kidogo.
Sisi tunamfundisha kazi Diamond. Yaani sisi tunamuumiza kichwa Diamond, sio Diamond atuumiza kichwa sisi. Katika mwanamuziki ambaye anaimba muziki wa kurelax, Alikiba au Harmonize. Yaani Harmonize anaimba muziki ashindani na mtu. Anaimba muziki kile ambacho kimetoka kwenye moyo wake.
Yule anahangaika. Ah, madogo vipi? Ah, madogo vipi? Kwa maana yake anakuwa na pressure. Unajua pressure ile? Kwa hiyo Mwamba anaimba muziki wa pressure. Harmonize haimbi muziki kwa pressure. Anaimba muziki kipaji. Ndio maana kwenye Waniwezi ashakwambia kwamba muziki hiki kipaji. Hamwezi kunipeleka koko. Yaani wewe roga fanya nini? Hiki ni kipaji ambacho Allah amenipa. Alafu kwa nini kinyago mmekichonga wenyewe kinawatisha? Niliwaambia kwenye Waniwezi. Kwa hiyo Alikiba, Harmonize wanaimba muziki wana relax. Na ndio maana Harmonize anakuambia mimi sishindani na mtu. Alikiba anakuambia mimi sishindani na mtu. Lakini yule ndo anajishindanisha na hawa watu. Na ndio maana sasa hivi umekuta sasa hivi chat ya Tanzania. Harmonize, Diamond. Diamond, Harmonize. Sio umeelewa hapo? Hamna Alikiba, Diamond. Alikiba hapa hamna hapa. Hapa ni Harmonize, Diamond. Diamond, Harmonize. Harmonize, Diamond. Diamond, Harmonize. Umeona sio? Hichi ndio kitu ambacho Harmonize anakipenda. Kumweka kwanza mfalme pembeni, alafu hapa Harmonize, Diamond. Harmonize, Diamond. Wewe uone kama inakuumiza sana kushindanishwa na mtu ambaye ulikuwa naye na mna bato pamoja ujue. Na mko kwenye lengo moja. Na inafika kipindi wewe mkubwa wewe unapigwa KO kwa magoma makali. Kwa Kiingereza, nyimbo za mapenzi, nyimbo za dunia. Hebu chukua goma dunia. Nyimbo dunia hiyo vizuri. Isikize nyimbo dunia. Sikiza Never Give Up. Yaani unajua kabisa hivi ni Harmonize nani? Ushanielewa? Mantiki yangu umeshanielewa?
Ndio nimekwisha.
Na ndio maana kuna mwandishi mmoja wewe details kupata. Kipindi Harmonize kwa Wasafi, kuna mwandishi mmoja alisemaje? Tukitaka kumpata msanii au msanii ambaye atakuja kumsumbua Diamond, atatokea pale pale Wasafi. Hiyo sentence unaikumbuka vizuri? Yule mwandishi kama sikosea Masudi Kipanya au marehemu nani? Marehemu Ngwea? Marehemu Ngwea sijui kama sio Kipanya, marehemu Ngwea. Kama sio Ngwea basi Hussein Machozi. Kuna mmoja hapa alizungumza hapa, alikuwa kwenye media kama hivi. Aliuliza swali. Hivi mziki wa Diamond na Alikiba, huu mchuano wao unauonaje? Akamwambia Alikiba hayupo kwenye ushindani. Na Alikiba hashindani na Diamond. Ila Diamond anashindana na Alikiba. Na bila kumgusa Alikiba yule hawezi kusikika. Na ndio maana Alikiba anaimba mziki kwa kurelax. Ila atake kuja kumsumbua Diamond ni msanii ambaye hatatokea pale pale Wasafi. Ndio huyo hapo, ndio mantiki yangu ni hii. Anayemsumbua Diamond ni Harmonize, sio Alikiba na sio msanii mwingine yoyote. Anayemnyima usingizi Diamond ni Harmonize. Anayemfanya Diamond hapuyange sometime kwa pressure ni Harmonize. Album 5 au 6, sio bana? Ni Harmonize. Anampa pressure blow. Ndio maana inafika kipindi Harmonize alitoa Best Cup, si ndio? Alipoona ngoma inaondoka, yeye akatoa ngoma kata down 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 down. Hata logo ya viewers ya Best Cup hakufika. Maana yake anaimba kwa pressure. Dogo relax. Yeye akona udogo mbana yeye akapiga ile ngoma. Ile ngoma haikutrend. Na haikupokelewa. Mimi mwenyewe sijui. Down, mimi nasikia down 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 down. Yaani mimi nasikia down down yaani mpaka nyimbo inaisha. Kwa ile sasa ile maana yake ni pressure. Dogo akaja kutoa Kidedea. Kidedea ndo hit song kwa sasa. Akaja kutoa ngoma yake hapa. Wala ieleweki. Sawa? Mimi kuna video brother simkatai. Juzi kati ametoa nyimbo nyingine hapa. Sijui nainama, sijui inama, sijui nini, sijui kufanyaje. Mimi ni naona tu wapi nini challenge kwa kicheche anacheza na mkewe. Kumbe mwambie mtu nyimbo nyingine. Yaani inafika kipindi yani inafikirisha. Mwambie anatoa ngoma lakini wewe mpaka uisearch. Msanii mkali akitoa ngoma haina haja. Ukifungua tu simu hii hapa imekuja. Sio mpaka uende Google unaandika jina. Ngoma kali bodaboda ndo wa kwanza kuipata. Hit song bodaboda ndo wa kwanza kuipata. Akaja kutoa, yani sasa unajizalilisha mwenyewe. Unataka kushindana dogo. Dogo ashindani.
Dogo ana muda kuandika. Dogo akisha shiba anaingia studio tu. Anatoa bakola.
Kwa nataka kuniambia watu wanaosema kwamba huu muda wa kutoa Harmonize na Alikiba, kwamba Diamond anaweza kupindua muda wowote, wafute kabisa hiyo kauli, si ndio?
Ndio umefika. Yaani hiyo wafute. Blaza, katika fursa ambaye Diamond atajutia ni kumpoteza Alikiba kwenye collab moja. Na katika fursa ambayo Diamond ataumia sana, Harmonize akifanya kazi na Alikiba. Nisikilizwe hapa na mafans wanielewe. Katika kitu ambacho Diamond atajutia kwenye maisha yake yote ya muziki ni kutofanya collab na Alikiba. Kwa sababu kumbuka, Alikiba na Diamond sio sisi tu. Hadi Nape na huyo kipindi kwa waziri wa michezo alikuwa anatamani kitoke kitu kimoja kibaya mno, kipush muziki wa Bongo Flava. Huyu anapita huku, huyu anaingilia huku. Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, aliwakutanisha Dodoma, meza moja, table moja. Huyu ameangalia huku, huyu ameangalia huku. Katika fursa ambayo Diamond atajutia, katika fursa ambayo Alikiba atajutia, ni hawa watu wawili kutoka pamoja kupiga goma kali. Nisikize mimi. Na hapa anayeumia sana ni Diamond. Akiona Harmonize amepata fursa kupiga muziki na nani? Na Alikiba. Ambaye Alikiba ni legend wa hawa wote. Ushasoma? Katika wakati mzuri, time, Harmonize akitoa ngoma na Alikiba atakuwa amefanya kitu bora sana kwenye maisha yake ya muziki mpaka anakufa. Kwa sababu atakuwa hana deni. Ameshapiga ngoma na Diamond, ameshapiga ngoma na Vanny Boy, ashapiga ngoma pamoja na Marioo, ashapiga ngoma na wasanii wote. Ilikuwa bado huyu mmoja tu ndoto yetu ambaye legend wa zamani ambaye ana majivuno mno mpaka kumpata Alikiba sio mchezo. Hii ndio ndoto ambayo sisi tulikuwa tunaiota hii. Tukipiga ngoma na mfalme, biashara imeisha bro. Hamna kitu sumbua tena. Hapo tunamtafuta tena Chris Brown au Wizkid na Davido. Sababu na Boy tayari imeisha.
Kwa Bongo mtakuwa mmemaliza.
Kwa Bongo tumemaliza. Ndio kitu ambacho Harmonize ndoto yake itakuwa imetimia. Mwamba yule hana ngoma na yao. Sawa? Kitu ambacho kwake kitamuumiza sana kwenye industry yake ya muziki. Na katika fursa ambayo tulikuwa tunaitegemea miaka yote ni collab ya Alikiba na Diamond. Tulikuwa tunaipiga kelele sana. Ila Mwijaku na yeye akapiga kelele kwamba kuna ngoma ya Harmonize na Alikiba. Unakumbuka toka Dodoma? Mwijaku ndoto yake ya mwisho ni kufanya kazi Wasafi. Clouds tayari. Kwa Alikiba tayari. Akienda Wasafi, si imeisha hiyo? Kuna kitu kingine hapa? Kwa hiyo kila mmoja ana ndoto kwenye engo tatu. Unaweza kumpata huyu lakini kuna mmoja hapo unamhitaji wewe. Unampataje? Wewe jeuri, yeye jeuri, mnafanyaje? Narudia tena. Mashabiki wa Uchafuni wanielewe kwa hili. Mtaumizwa sana na hii collab. Mwambino ataumia vibaya mno. Top Level nisikilize. Katika mtu ambaye itamtafuna kwenye maisha yake ni Diamond. Kuipinga fursa ya kufanya kazi na Alikiba. Na kwa sababu gani hii fursa ameikosa? Mdomo. Kamdomo.
Kwa Diamond kakosa fursa ya kufanya kazi na Alikiba kwa sababu
Kwa sababu ya mdomo. Kama wataki sana bro. Kama wataki sana. Kamtukana dada zake. Mziki wako umefika Mburahati tu hapo, sijui Kibaha, sijui nini, sijui nini.
Anabana pua.
Anabana pua. Ila Alikiba akaja kupiga ngoma mediocre. Mule mediocre ile ngoma kamtafuta Diamond, kamtafuna bosi wangu. Bosi wangu amemtafuna wapi? Watafuta ukingi. Pru pu. Nakumbuka ndio uwanja wa Taifa pale Kambo ile Pru Town. Na haya wewe mwingine wewe mimi dadako sijui tayari unajua si mule ndani alipita na hao wote. Mmoja anatafuta ukingi, anaanguka juu mpaka chini. Mediocre. Washa sawa bana. Mwingine wewe tayari mimi uko Marekani nishatimba kitambo, nishafanya mambo mengi, afu mbaya zaidi hata dada yako mimi tayari nishapita naye. Sasa kamdomo ndio kimemponza. Sio kwamba Alikiba hataki kufanya kazi na Diamond. Ya Diamond kamdomo kamemponza. Ndio maana hii fursa amepewa nani? Harmonize.
Na Alikiba mara mwisho alikwambia katika mwanamuziki ambaye mimi namuona kabisa anafuata nyayo zangu ni Harmonize. Harmonize ni mwanamuziki ana heshima, ana hekima, aikaa kwenye media hata ukimuuliza swali la utata, sio bana? Anatoa kwenye engo ya utata, analeta kwenye engo ya love. Yaani kama una ugomvi naye, yeye anasema bro, una ugomvi naye babangu, kakaangu, lakini chake kiko moyo. Sasa ukianza kukaa kama yo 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 anavyoongea kila siku media, ana hivyo hivyo. Kamdomo na nidhamu na busara, mziki au kwenye maisha ya binadamu, ukitaka ufanikiwe, kwanza nidhamu ya hicho kitu ambacho nakifanya. Busara kwa watu, hekima, sawa, na uwe na aibu kwenye maisha. Sasa Alikiba hicho kitu anacho, Harmonize anacho, Marioo anacho, Mbosso anacho, Mwambino hana. Yaani hawezi kukaa na kitu. Kama unaanza kubishana kina Mbosso ambao wasanii wako mwenyewe, akiongea Alikiba, akiongea Harmonize unashindwa kujibu. Ibra tu anatoka kwenye gengi pale. Katika post yake Mwambino ambaye ina viewers wengi, ndio ile post ambayo ile post ya Ibra. Ndio ujue kabisa kwamba Konde Gang ndio kuna nyota na kuna upepo. Mwaka mzima au miaka miwili toka aanze mziki, post yake ni viewers wengi, ndio ile ya Ibra ambayo toka anatoka Konde Gang. Kwa hiyo maana yake mwenye vitamin music, mwenye upepo, mwenye harufu harufu ya vinono vinono ni Harmonize. Na ndio maana Harmonize ni msanii namba 1 Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ambaye anatafutwa kila siku mtandaoni. Yaani wanawishi kila siku atoe magoma. Na magoma yanaondoka. Muogope huyo mtu. Kwa hiyo katika fursa ambayo watajutia sana Mwambino na management yake ni hii hapa. Blaza, nisikize mimi. Hii collab inakuja kuwa kubwa mna. Na nakwambia hii collab hii hapa. Hii collab kuna kitu kitakuja hapa. Kuna kitu kitakuja hapa Tanzania. Collab ya Harmonize na Alikiba. Mama yangu, dunia mzima itashangaa kwa nini iko hivi.
Au tuseme kwamba ni focus za Harmonize kwamba kutoa ngoma na Alikiba, alafu tayari kashakuwa kule, kasha nyimbo zake zisha submit.
Nigeria kuna msanii mmoja hivi wanamuita Zlatan. Unamjua? Burna Boy na ujanja wake wote ule, idea, sauti, nyimbo ya nani? Ya Zlatan. Zlatan akaenda kumstaki Burna Boy. Anatumia ile yake. Huyo Zlatan brother ni msanii mkubwa sana long time ago. Sema nyota ndo ana, lakini msanii ambaye ana pesa iko vizuri. Anavyoimba Burna Boy, ukimsikia Zlatan ni Burna Boy. Zlatan ndo Burna Boy. Au Burna Boy ndo Zlatan. Unajua baba alimwambiaje? Brother, njoo nyumbani. Shida nini? Mimi nimependa jinsi gani wewe unavyo flow. Wakati naanza muziki wangu, ndoto yangu niimbe kama wewe. Kwa hiyo wewe ndio umenifanya mimi niwe hapa. Tusifikishane mbali. Shika hichi, shika hichi, shika hichi. Alafu tupige collab moja mimi na wewe, tuaminishe mafans wa dunia kwamba sisi tuko pamoja. Likapigwa collab moja kati ya Zlatan na Burna Boy. Unaona wenzetu fursa wanavyozichezea? Wanavyozifanyia kazi? Umeona wenzetu fursa wanazifanyia kazi?
Ndio.
Burna Boy anapiga show Uingereza. David anakuja kusupport jukwani. Surprise mafans wana, he? Why? Hasa na beef hawa. Beef tukifika nyumbani. Wizkid anapanda stejini, Burna Boy anasupport. Wazungu wanalia. Kabla ya show washatengeza beef hapa. Content nyingi hapa. Tension kubwa. Fursa hizo. Burna Boy akipanda juu, Wizkid anapanda. Mara mwisho niwakumbushe, Drake alikuwa na perform. Ile show ilikuwa kama ya jumuiya fulani hivi. Kama sio ya Drake, ya jumuiya fulani hivi. Ila Drake katika kuperform, surprise alimpandisha Rema. Dunia ikuamini. Anampandisha Rema. Sio dogo Rema huyu. Rema kama Rema wa Nigeria, wa Don Jazzy. Mimi mwenyewe wakati naangalia clip, moyo ulifanya wa. Nikasema yes.
Rema sio huyu. Hatumpati tena. Sasa kama Drake anamfanyia surprise Rema, na Rema alikuwa haamini kabisa, analia yani. Anapandishwa jukwani na msanii mkubwa kama Drake. Sio, unanielewa? Sisi tunashindwa wapi? Sisi ubinafsi, unafiki, mbea. Yale yote top level kama hivyo utakuwa wewe tu. Asiwepo mwingine. Haiko kitu hakiwezekani. Media lazima ziwepo nyingi, habari zipatikane kwa wingi. Sasa kwa hiyo unataka wewe peke yako msanii? Vizazi vipya unavikandamiza, unavisugua sugua. Kolabo nao hutaki. Wewe kolabo na kundi lako hilo hilo. Nje kwa wewe ushaona mwambia na kolabo na wasanii wa nje. Kibongo bongo hapa ndani.
Mara chache.
Kamkamata Jux, kwa sababu anajua kabisa Jux ana upepo wake sasa hivi, ana demu Nigeria. Anakula upepo wake. Huyu Jay Melody sasa hivi yuko wapi? Baada ya mapost na mi, mapost na mi, yuko wapi? Blaza. Unajua tunashindwa kuelewana. Mziki ni system. Mziki ni connection. Mziki ni kuroga. Nyota kwako wewe naitaka mimi. Nyota wewe nataka mimi. Ni shine mimi tu, wewe upotee. Sio kama unaelewa? Kwa hiyo point ya msingi ninachokizungumza hapa, hii ngoma ikishatoka, kama anahitaji mapinduzi kwa ndani hapa collab no, Kenya, Uganda, South, labda ukatuchukulia Burna Boy huyu wa moto, upite naye unajua yes. Wizkid sawa. Davido sawa. Rema, tena Rema ndo mbichi. Amchukua hata Ruger atafanya mapinduzi. Ila kwa Afrika Mashariki na Kati, hii bakola ikitoka, ama inatoka ndani. Mwanamuziki ambaye anashindana na Diamond atatoka Wasafi. Na ametoka Wasafi. Ni nani? Ni Harmonize aka Rajabu. Mwana misuguano hiyo. Kwa sababu hamna battle Alikiba pamoja na Diamond. Hamna, mimi sijaona long time tu. Ila Harmonize alipotoka kule, tunaanza kumshindanisha Harmonize na Diamond. Harmonize na Diamond. Na Diamond naye akili zake zilivyokuwa za kipwagu, akajikuta anashindana naye. Anamjibu. Akiposti anamjibu. Dogo anasema yes, hapo hapo nimemjibu. No. Sasa ukijibu tu tayari. Ushasoma? Haya, wewe albamu 5, hii ya 6. Wewe mkubwa albamu ngapi? Lazima tuambiane ukweli. Mwambino bye bye. Kweli ana kila kitu. Yuko vizuri. Mimi sikatai. Lakini tukisema hapa wapi studio? Madini yameisha. Vitu vingine sawa. Haya, atafanya collab na nani? Na Mario? Haishtui. Mbosso haishtui. Nani? Haishtui. Yaani hamna kitu ambacho kitashtua hapa. Blaza, collab ya Diamond na Alikiba kama ingetoka ingekuwa zaidi ya Harmonize na Alikiba. Naeleweka hapo? Mafahali wawili wamekutana.
Kwa hiyo Alikiba Harmonize tutegemee nini hapo?
Ndio maana nimekuambiaje, nimesha kujibu. Alikiba na Harmonize tutegemee msiba ambao tutaenda kuuzika Kigoma. Msiba ambao tutaenda kuuzika Uchafuni. Na matanga atakuwa pale pale. Manangu umeelewa? Hii collab Mungu akipenda, pap! Hiyo ni bomu. Itachafua hali ya hewa Uchafuni, itachafua hali ya hewa Usafini. Na naamini baadhi ya washauri wake watamwambia hii fursa umeipoteza mwenyewe. Naamini baadhi ya washauri wake watamwambia katika kitu ambacho umefeli kwenye maisha yako ya muziki ni kuipoteza hii fursa.
Bana Meneja Dingano, tumeongea mengi sana. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Konde Gang.
Uzuri wake mashabiki wa Konde Gang hatuna mbambamba. Sawa? Na mashabiki na mpaka sasa hivi DM yangu watu wengi wanakuja sana. Bana Dingano, vipi albamu, vipi albamu, vipi albamu, vipi hiyo nyimbo ya Alikiba hivi na hivi na hivi. Nyimbo ya Harmonize na Alikiba ipo na iko ndani kabatini. Mashabiki wa Konde Gang na mashabiki wa Uchafuni na mashabiki wote duniani, Tusubirie surprise ya albamu. Albamu ina makolabo na watu wakubwa walioshiba ambao wanasikika kimuziki kila siku na masikio yenu. Siwezi kuwataja. Ila wa Marekani wapo, wa Jamaica wapo, wa Nigeria wapo, wa South Africa wapo. Na ndani wapo.
Kwa tuseme hii album imeenda international zaidi.
Imeenda kimataifa, sababu mwingine Kiingereza hajui. Hii ni albamu imeenda kimataifa zaidi. Jay-Z ataisikiliza, sawa bana. P Diddy yuko jela ataisikiliza, sawa bana. Breeze ndo kama kawaida yake. Waga hapitwi na kitu cha Harmonize, anasikilizaga. Nigeria ndo ay, Burna Boy hawezi kwenda bila, yani sio kama unanielewa. Ni albamu ambayo kwangu mimi hapa toka tuanze kuimba muziki Tanzania haijawahi kutoka albamu kama hiyo.
Alafu hiki kitu tumeona kuna combination nzuri sana kati ya Harmonize na Alikiba. Tuliona kuna kipindi walicheza mpira pamoja kama unakumbuka.
Yeah, of course.
Tumeona tena ile jana wanacheza pool table pamoja.
Wacheza pool table pamoja.
Yaani inaonyesha, unajua mtu unapokuwa pamoja kwenye yani tumeona vitu kama hivyo.
Walikutana Zanzibar. Yes, love fulani hivi amazing. Na Alikiba anapenda watu wenye busara kama wale.
Ndio.
Alikiba akai na watu ambao akili zao mbovu. Ndio maana mara mwisho aliulizwa, unamjua Jux? Akamwambia Jux mimi namjua lakini sio mshikaji wangu. Kwa nini? Akamwambia si akaa naye kupiga naye story. Si wasiliana naye. Nakwambiaje mimi namfahamu au unamjua? Sio mshikaji wangu. Na haitokuja kuwa mshikaji wangu. Kwa sababu gani? Yupo akajibu yupo kwenye kundi ambalo mimi vile vile sio washikaji zangu. Sio umeelewa? Sio mshikaji wangu na yupo kwenye crew ambayo sio washikaji zangu. Vipi kuhusu Abdul Kiba anaendaga? Kwamba Abdul Kiba kama anaenda sijui, na kama haendi sijui, sababu na yeye ni msanii, labda anaenda kufanya biashara za kisanaa na mimi siwezi kumkataza, ila mi no na hao watu, kwa sababu sio watu wangu. Hao ni watu na mambo ya ajabu ajabu, wana mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo mimi ni mtu special, sina mambo ya ajabu ajabu, nimenyoka. Mtu alala, si umeelewa? Na mtu alala na mtu alala kila siku, sio bana? Na watu wa vipenzi vipenzi ni vitu tofauti. Kwa lazima huyo alala atajitenga nao wale watu.
Ndio.
Na unajua wale watu ni watu aina gani, na wamekaa na watu aina gani, na wanafanya vitu gani, na kila siku mambo yao mambo gani, unaelewa kigani. Kwa hiyo kigani gani yeye mwenyewe anakuambia kabisa ni gani. Kwa hiyo sio watu wangu. Nadhani umenielewa.
Ndio. Bana, tumeongea mengi sana. Mimi nahisi tuishie hapo, maana tukiendelea kuongea hapa tunaweza tukaongea mpaka kesho asubuhi.
Yeah, of course, lakini mwisho wa siku nitoe kauli moja kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Kwanza wanatakiwa wajue nini maana ya shabiki. Yaani wewe ukiwa Team Kiba, ndio bana, isiwe sababu ya kutosikiliza muziki wa Diamond. Na ukiwa Team Diamond, sawa bana, hauna sababu ya kutosikiliza muziki wa Alikiba. Na ukiwa Team Konde Gang, haina sababu ya kutosikiliza muziki wa Diamond. Na ukiwa Team Konde Gang, hauna sababu ya kutosikiliza muziki wa Alikiba. Kwa sababu gani? Unaona Harmonize? Harmonize Diamond akitoa ngoma unasikiliza. Na tunasikiliza wote. Alikiba anasikiliza, tunasikiliza wote. Pale kuna kitu anatoka nacho. Huyu ameimba nini? Ah, ushubwada. Huyu ameimba nini? Ah, hivi. Basi mimi subiri nifanye kitu special. Usipochukua maono ya watu wengine, huwezi kutoboa. Kwa hiyo mafans watakao elewa hicho kitu. Na kingine, kuna fans mwingine anakuja kwenye page kabla hajamaliza interview ametukana. Interview inavyoanza, sikiliza mpaka mwisho ndio uanze kucomment, na utamuelewa huyo mtu na comment kitu gani. Lakini kama mtu ameanza kuongea akagusa kitu fulani kabla vitu vingine hajavifafanua, umetukana, umetoka, wewe sio shabiki. Maana yake wewe ni mnafiki wa muziki wa Bongo Flava. Shabiki ni yule ambaye anasikiza kile kitu. Mimi binafsi yangu mimi timu Konde Gang, lakini nasikiza nyimbo za Diamond kwenye YouTube yake. Nasikiliza, narudia hata mara tatu. Kaimba kitu gani huyu? Ili nipate hengo ya kumuongelea vizuri. Sasa nyimbo sijasikiliza, sehemu ya tukio sijafika, naongea vipi?
Sijui unielewa?
Yeah.
Kwa hiyo sio shabiki tu, hata wasanii nao pia. Ukimsikiza Marioo, Rayvanny, Alikiba, Diamond, basi Harmonize kuna kitu utatoka nacho. Maana yake unachukua huyu amefanya vibaya, basi mimi nifanye vizuri. Na huyu kafanya vizuri, mimi nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo na wasitu mafans. Matusi tukaneni, ndo furaha yenu. Simu za kwenu, mabando ya kwenu. Comment commentini mnavyotaka nyie. Lakini kabla ya comment sikiliza kwanza mada inasemaje. Baada hapo utashuka kwenye comment, unafanya mambo yako. Mimi nadhani tuishie hapo Top Level.
Bana, tuishie hapa. Bana, mfuatiliaji wa Top Level Tz, hii ni Top Level Tz. Endelea kutufuatilia kama Top Level Tz ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification punde tu tunapoziachia hapa ndani ya Top Level Tz. Bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa hapo, kisha utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Bana, hii ni Top Level Tz. Bye bye.